E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na kuna shabiki yake mmoja hapa. Huyu shabiki anaitwa Yusta. Ameweza kumwandikia Zuchu ujumbe fulani hivi mrefu kwelikweli, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together tuweze kumuona huyu Yusta amemwambia nini Zuchu, na yoyote ni kuhusiana na mahusiano yake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambako huyu Yusta yeye amekuja kwenye amejitokeza kwenye reprise za shabiki mmoja ambaye anajiita Viber, ambaye alikuja na kumwambia Zuchu kwamba Zuchu uolewe sasa na huyo Diamond wako, na Zuchu akaja akamjibu huyu Viber kwa kumwambia kwamba yo ni huzuni kwamba bwana ni huzuni kweli kweli kwamba Zuchu pia anatamani sana kupata star, lakini ndo hivyo Diamond Platnumz bwana hafanyi maamuzi ya kumwoa huyu mrembo. Kwa hivyo Zuchu anasema ni huzuni kweli kweli kwa sababu hata yeye anatamani sana stara lakini ndo hivyo Diamond Platnumz haeleweki. Sasa baada ya kuwa Zuchu amejibu hivyo kwamba ni huzuni, anatamani hata yeye kuolewa, lakini Diamond Platnumz haeleweki, huyu Yusta akaja hapa akashusha bonge moja la gazeti ambako anasema kwamba kama unaona Diamond Platnumz bado hajamaliza ujana, bado anakula bata, hayupo tayari kwa ndoa na familia, muache aende, olewa na mwanaume mwingine, uwe na familia yako na watoto. Umri haurudi nyuma, ulee watoto wako ukiwa bado na nguvu. Anasema Diamond Platnumz yeye ana watoto, ndio maana hata swala la kuanzisha familia mapema hana haraka nalo. Maskini ya Mungu. Sema shida itakuwa pale pale, hata kama ukiolewa na mwanaume mwingine, Diamond Platnumz bado atataka muendelee kuwa wapenzi. Huu ni mtihani mzito sana kwa kweli. Mimi kwamba huu mtihani ni mzito sana kwa kweli. Mimi naujua, maana nishawahi kupitia. Yani bosi wangu alikuwa hataki niwe na mwanaume mwingine yeyote yule, hata kijana yoyote akionyesha ukaribu na mimi inakuwa ni kesi. Lakini nashukuru Mungu alinioa kwa ndoa takatifu kanisani, kutoka kuwa ni bosi wangu, sasa hivi ni mume wangu halali, na kazi tunaendelea kufanya kama kawaida. So na wewe nakuombea mno Zuchu, Diamond Platnumz akuoe, ndiyo kazi zinaenda vizuri. Tofauti na hapo kwamba anasema kwamba na mimi nakuombea sana mno Zuchu, Diamond akuoe, ndo kazi zitaendelea vizuri. Tofauti na hapo mtashindwa kabisa kuendelea kufanya kazi pamoja. Kila mtu akishika njia yake. Mapenzi ni kazi ngumu mno kwa kweli, asikwambie mtu akanyosha mikono juu. So huyu hapa anasema yeye anampatia ushauri Zuchu kwa sababu yeye pia alipitia changamoto katika maisha yake, kwamba alikuwa na mahusiano na boss na alikuwa hataki mtu yoyote awe naye kimapenzi, lakini ndio hivyo, Mungu akasaidia yule bosi akamwoa huyu mwanamke. So anasema kwamba anamwombea pia Zuchu na yeye bwana Diamond Platnumz aweze kumwoa. Ndo anasema kwamba ndo kazi zitaendelea vizuri. Huyu hapa akaja akasema kwamba du, ili gazeti linaumiza macho. Manake aliandika kiukweli, ameandika bonge moja la gazeti. Kwamba eti gazeti linaumiza macho. Hawa ndo wazembe wale wa kusoma hata vitabu. Wale wazembe wa kusoma hata vitabu wanaona kama vitu ni vingi alafu haelewi. Mtu anataka tu kitu kidogo kidogo ambacho hakina hata maana. So ndo hivyo.
Huyu hapa akaja akasema sawa mai wangu, nimekuelewa. Samuel huyu amewajibu kwa sababu kwamba nampenda Zuchu kuliko wasanii wote duniani. Huyu akaja akasema kwamba likes za Zuchu tunazihesabu hapa jamani. Huyu akaja akasema kwani we ni Zuchu? Kwa sababu kwamba Zuchu ni jibu basi na mimi ni vimbe mama. Kwa sababu kwamba umependeza sana kwa kifua kipi? Kwamba amekupendea kifua kwa kifua kipi? Huyu akasema kwamba malkia wa Bongo Flava. Huyu akasema kwamba umeweza sana, Mungu akubariki kozi wengine wanavo ila hawatoi. Nimekupenda sana kwa moyo wako mzuri, kwa zawadi ambayo ulimpatiaga Angela. Yaani huyu leo ndo anashukuru kuhusiana na gari. Kwa sababu kwamba ndoto ya kila mwanaume ni kuwa na mwanamke kama Zuchu. Kwamba bwana, ndoto ya kila mwanaume ni kuwa na mwanamke kama Zuchu. Akili nadhani, kujituma, maarifa. Yaani mwanaume ndo anatakiwa kuwa na mwanamke kama huyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu unazidi kuwa mtamu kila kukicha. Huyu akaja akasema kwamba nakukubali sana Zuchu, lakini unatupeleka puta sana. Akasema kwamba Zuchu, hii nywele yako nimeipenda sana. Yani fanya kama unaniachia vile. Huyu akaja akasema kwamba utauponza wewe, kwa sababu kwamba michezo midogo hiyo. Kwa sababu kwamba akikupa na mimi nikodishie. Kwa sababu kwamba sawa somo wangu. Kwa sababu kwamba usitufanyie hivyo wenzako Zuchu, tunakupenda kwelikweli. Akasema kwamba Zuchu chu, kwa sababu kwamba yani nakukubaligi sana mimi na mimi ni SHABIKI yako namba 1. Akaja akasema pia kwamba shakalam, kwa sababu kwamba Zuchu fans, let's gather here. Wale mashabiki kindakindaki wa Zuchu wanaombwa wakusanyike hapa wazungumze. Kwa sababu kwamba Mzanzibari wetu huyo anasema kama we ni Mzanzibari basi nione kopa lako hapa. Kwa sababu kwamba mimi siwezi Simba on 1 and 2. Kwa sababu kwamba dada Zuchu nimeguswa sana kwa kumpatia gari Angela. Mbona zitu za zamani sana hivi? Huyu akaja akasema Zuchu chu chu, kwa sababu kwamba Zuchu team natural anasema kwamba hubandiki kucha wara ufanye surgery. Anasema kwamba you are amazing girl.